E bana, natumai hiki kisa kitakuvunja moyo kinoma. Sasa mwambo bwana anaitwa Frank. Frank leo bwana anaachwa na mpenzi wake eti kisa amepata upofu wa ghafla. Sasa binti hawezi kuishi na mwanaume kipofu maana hajiwezi. E bana, hili swala linamuumiza Frank na anaingia kwenye majonzi mazito mpaka mamake Frank anajitahidi sana kumzuia Chisom. Binti anaitwa Chisom bwana. Sasa bi mkubwa anamwambia Chisom, si tushaandaa mpaka makadi yana majina yenu na harusi yenu ni hivi karibuni. Kwani unamwacha mwenzio? Chisom anamwambia kama shida ni jina, tafuteni Chisom mwingine atakayesimama kwenye hayo makadi, yaani hayo na jina kama la kwangu. Mimi siwezi kuwa na mwanaume kipofu. Bi mkubwa akaimba sana na Chisom. Basi tukiachana na ule upande, tunakuja upande wa pili huku kuna binti tena anaitwa Chisom na yeye anaishi maisha ya kimaskini kweli. Sasa amekuja hapo mwenye nyumba huyu anamwambia bwana, sihitaji maneno na wewe kabisa, sihitaji maneno, sitaki kukusikia bwana. Wewe binti, nitakupiga kofi, hujawahi kuliona kwenye haya maisha yako. Unataka kunitongoza? Mpumbavu wewe. Sitaki masuala ya kijinga kwenye nyumba yangu, na nikija wiki ijayo muondoke wote, nataka muondoke. Eh bana, huyu mzee hii nyumba si ya kwake, yaani amekuwa tu kama chawa wa mwenye nyumba. Sasa tayari amewachia familia majonzi. Sasa tukija upande wetu huku kwa bwana mkubwa Frank, bi mkubwa wake leo hayuko sawa kabisa, yani amechanganyikiwa na anahisi kuvurugwa. Sasa muda huo huo ndo alikuwa amekuja bwana mdogo wake na Frank. Sasa bi mkubwa ndo anamuelezea bwana Frank amejifungia huko ndani, hataki kufungua mlango toka asubuhi kwa sababu mpenzi wake Chisom amemwacha. Sasa mwamba anamwambia ni kawaida yake, anamwambia sio kawaida, ila leo ni kubwa sana, yani amejifungia ndani, hataki kujibu, haongei na yoyote kwa sababu mwanamke amemwacha aisee. Eh bwana, ikabidi amvute mdogo wake mkuku mkuku kumpeleka bwana kwa kaka yake huko amsikie. Sasa mwamba wakati huo huko ndani amejifungia mzee, amejiwekea pipe kwenye kichwa. Sasa mwamba anamwambia nitaingia, nitavunja mlango, ikabidi aweze kuvunja mlango. Sasa ndo anaingia Benson, anamkuta bwana kaka yake amejiwekea risasi ya kichwa, wakati bi mkubwa hapo anapiga kelele. Mwamba anaambia sitaki kusogelewa na yoyote, yoyote asinisogelee, nataka nimalize huu upumbavu wote unaonisumbua, nataka niumalize hapa. Usijiue mwanangu, usijimalize kiasi hicho. Wakati huu bwana Benson anajaribu kumnyatia kwa sababu mwamba ni kipofu, anamnyatia tu ampole hiyo risasi. Aisee, mapenzi yanauma aisee kuliko kifo, mapenzi yanaumiza sana. Sasa mwamba akaanza kugombania risasi mpaka baadaye Benson akafanikiwa kuichukua ile bunduki kupita kwenye mikono ya kakake. Sasa mwamba analia, anaambia nipeni bunduki yangu, mimi ninachohitaji hapa mnipe silaha yangu. Basi bwana, muda ukapita, ikabidi wamuite wamweke chini. Sasa bi mkubwa ndo anamwambia amekuacha kwa sababu yule ni gold digger, anapenda sana pesa yule binti. Kwa nini unataka kujiua maisha yako? Na kati dokta yeye mwenyewe amesema ni upofu na muda tu mfupi. Mwamba anaambia acheni upumbavu, mimi niacheni ujinga kwenye maisha yangu, sitaki kusikia chochote. Ameniacha mimi kwa sababu sio mwanaume ambaye ninajielewa, sio mwanaume ninayejiweza, ni mpumbavu tu, ndio maana ametokea yeye kuniacha na kunikimbia mimi, na mimi ndo ninachokijua hicho. Nani, hebu niangalie kwa hii hali yangu, ni mwanamke gani anaweza akatoka na mwanaume kama mimi? Naomba mnijibu. I say blaza, mimi najua nafahamu, na dokta mwenyewe amesema huu upofu wako ni wa muda mfupi, baada ya ajali tu utakaa sawa. Ulivyopata ajali, dokta amekuchunguza kila kitu, amesema ni wa muda mfupi. Kwa blaza yangu inabidi uvumilie tu, haya mambo yanapita na vitu vyote vitakaa sawa. Blaza, unataka kunisaidia eh? Unataka kunisaidia mdogo wangu? Na ni kweli mama, unataka kunisaidia? Basi kama mnataka kunisaidia mimi, nirudishieni macho yangu niweze kuona. Kama kweli mnahitaji kunisaidia, nirudishieni macho yangu. E bana, amewapa maneno mazito kiasi cha kwamba wote wanashindwa kumsaidia. Sasa mnawezaje kumrudishia mwamba macho yake? Sasa mwamba akarudi ndani, Benson na mke wake. Mke wake anamwambia hivi, ni kwa nini umeamua kumsaidia eh? Ni kwa nini umempokonya bunduki asijiue? Hivyo unazungumza nini? Kwa unataka nimwachie hii bunduki aweze kujimaliza bla zangu? Eh, ulitakiwa muache ajiue. Kwani wewe una uhusiano naye gani? Eh, huyu mwamba amechaguliwa amiliki makampuni yote ya baba yako. Yaani akishaoa tu anapewa kila kitu. Wewe atachukua kila kitu. Hivi wewe mwanaume gani ujielewi? Hivi kweli wewe ni mwanaume? Unashindwa kujitetea. Ungemwacha afe. Kwani akifa yule uone wewe ndio utalisi makampuni? Eh bana, mimi sitaki kusikia ujinga na kama usije kaja kurudia upumbavu kuzungumza kwenye maisha yangu. Nampenda sana bla zangu. Ambia hakuna kumpenda. Unasema unampenda wakati wewe unatakiwa upate mali kwa ajili ya watoto wetu baadaye. Leo na kesho watoto wetu waje waishi vizuri, waje na kuwa na makampuni. Sasa fikiria, huyu kaka yako akishaoa, wewe utapata nini? Anita naomba ujiheshimu. Anita naomba ujiheshimu. Palipofikia sio pazuri. Naomba ujiheshimu. Unataka kusema nini? Yaani sikiliza, wewe sio sababu ya mimi kugombana na kakaangu. Mimi nampenda sana kakaangu na haijalishi kwa jambo gani litatokea. Sio kumpenda. Wewe unatakiwa ujifikirie, wewe ni mwanaume inabidi utumie akili. Unatakiwa wewe ndio ulisi makampuni, atalisi kila kitu. Hivyo binti, haya mambo yote umeyatolea wapi? Unatolea wapi haya mambo? Sikiliza sasa nikwambie, rudieke kichwani. Kuanzia leo sitaki uongee chochote kuhusu masuala yangu mimi na familia yangu. Mimi na familia yangu niachie. Siwezi kumsaliti kakaangu eti kisa pesa na mali. Yaani ni msaliti tu. Yeye ndo ameisaidia kampuni mpaka leo imefikia hapa. Kwa baba kufa kwake na yupo sahihi kumwachia makampuni yote mwamba hawezi kuyasimamia. Na mimi nitamsupport blaza wangu kwa kila kitu yani. Sitaki mambo tena ya kipumbavu pumbavu. Mimi nitamsupport, nitampa support kama yote. Kwa wewe acha upumbavu wa kunifuatilia fuatilia. Wewe inabidi utulie tu, ungojee ndoa yetu kama mke wangu nitakuoa. Tutaishi hapa ndani, sio kuongea ongea upumbavu kama huu unaoleta. Sasa bwana, tukija upande wa Chisom na mamake, mamake anamwambia sasa mimi ni mama wa aina gani mwanangu? Mimi ni mama wa aina Gani? Naishi hapa, sijawahi kukusaidia, sijakupeleka shule, maisha ya tabu ya umaskini. Mama, mimi naelewa, najua kabisa mama yangu litakuwa kunipambania, na we ni mama bora, na mimi nakuheshimu sana mama yangu. Najua tu pesa itakuja kutusaidia, tutakuja kupata pesa siku moja. Alafu pesa sio kila kitu mama yangu. Ah ah, usinidanganye wewe binti, usiniambie chochote, yaani usiniambie chochote, kwa sababu huwezi kusema pesa. Pesa ndo kila kitu mwanangu, pesa ndo kila kitu, hakuna kitu. Yaani unanidanganya tu mwanangu, hapo unajifariji, lakini pesa ndo kila kitu. Hebu mwangalie mtoto wa jirani, ametoka shule ya sekondari akapelekwa chuoni akasomea sheria, sasa hivi ni mwanasheria, lakini hayo yote yamefanyika kwa sababu gani? Babake ana pesa. Si umemwona mwenzako maisha yanakwenda, lakini wewe nimeshindwa kukupeleka shule kabisa. Yaani umeishia tu elimu ya sekondari, nimeshindwa kukupeleka chuoni. Hicho kilichofanya yote ni nini? Ni umaskini. Huwezi kuniambia mi pesa sio kila kitu. Pesa ndo kila kitu kwenye hii dunia, binti yangu. Inabidi tu uelewe. Mi ni mama mpumbavu, nimeshindwa hata kukusaidia, lakini kuhusu hela, hela ndo kila kitu bwana kwenye hii dunia. Hela ndo kila kitu binti yangu aisee. Mi naumia sana aisee. Mi ni mama wa aina gani nimeshindwa hata kukusomea? Leo imekuwa ni changamoto mzee. Sasa mwamba huku anamlilia tena binti, anampigia mpenzi wake Chisom. Eh bwana Chisom, naomba urudi tutengeneze familia. Wakati huo huku nje bi mkubwa anasikiliza mwanae anavyohangaika, anavyoteseka, kumlilia mwanamke ambaye amemuacha leo usiku tu wa kuamkia leo. Mwanamke amemkimbia, hajataka tena mahusiano naye. Sasa mwamba bado anamlilia, anataka tutengeneze familia, kumbuka ndo ndoa yetu ipo karibu. Rudi mpenzi wangu, naomba urudi. Mimi nahitaji tu tuje kuwa wapenzi, tulee watoto wetu, tutakuja kupata familia hapo mbele mpenzi. Sasa bibia kwenye simu anamwambia wewe kipofu huwezi kusaidia chochote. Anamwambia hapana, maisha tu yapo na huu upofu ni Mungu ameuweka na nimeambiwa ni wa muda tu, nitapona mpenzi wangu. Naomba unisikilize, naomba wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu, siwezi ishi bana. Bi mkubwa mpaka amechoka eti, yani mambo gani yanayoendelea kwenye nyumba yangu? Yani mwanangu ndo kashapenda kiasi hichi. Sasa tukija upande wa Benson na mke wake huko ni vurugu mtindo mmoja ise, mke kila siku yeye anang'ang'ania. Eh bana, sasa wewe tutaishije haya maisha ya kimaskini? Mimi nakwambia wewe ni mwanaume gani usiweza kupambania familia yako? Leo na kesho mimi na wewe tutakuja kuwa na watoto, hao watoto watakula nini? Eh, wewe niambie hao watoto watakuja kula nini mpenzi kama hutapambana? Sasa mwamba anamfanyia tu, anamtikisia kichwa sababu anajua binti anaongea pumba. Binti akaona mbona ngoja tu nilale zangu, maana aisee huyu mwanaume kila ninachokiongea akisikilize. Eh bana, Benson yeye ni mtu mzima sana na anaelewa kabisa mimi siwezi kumsaliti blaza. Sasa leo bwana, yule bwana mkubwa yule chawa mwenye nyumba kaja kumtoa kabisa bi mkubwa, wanatoa masofa, vitu vyote wanavitoa nje. Wakati wanalia sana wakina Chiso, mtusamee aisee, tupeni hata muda. Wakati huo mama yake bwana na Frank amefika, kumbe baba ndo mama wa mjengo wa hii nyumba. Sasa unamwambia mama, tusamee, tunaomba tuachie tu muda, tutaweza kufanikisha, tutakulipa hela yako, tunaomba tukae, usichukue makochi yetu. Anaambia hapana, mimi palipofikia nimeshindwa, nimewapa muda mwingi sana wa kujiandaa, nimewapa mwaka mzima, sijawapa mwaka mzima, si nimewaambia nimewapa mwaka mzima, hujawaambia? Hapana mama, hajatuambia ese, mama yangu hajatuambia, ni ametuambia tu wiki iliyopita. Kumbe umetupa mwaka mzima wa kujipanga, lakini hajatuambia leo anakuja kubeba masofa. Umbea, wambea hao wakubwa. Aisee, usiwasikilize hawa madam, hawa madam usiwasikilize, hawa ni wanafiki. Umekaona kaka binti kanaitwa Chiso mwaka, ni kanafiki vibaya mno, kanataka kunigombanisha na madam. Wewe unataka kunigombanisha na madamu wangu eh? Pumbavu we Chisomo, mpumbavu huyu binti sio kumsikiliza kabisa, anataka kuniharibia kibarua. Eh bwana, hebu tafadhali, hebu subirini kwanza. Umesema anaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa Chisom. Eh bana, bi mkubwa Chisom ni jina limemshtua, anamwambia yeye anaitwa Chisom. Ah, bi mkubwa akapata idea bwana, kama huyu ni Chisom, naweza nikamshawishi nikamchukua aweze kwenda kuishi huko. Sasa mama anaambia hebu tuende endeleeni kutoa haya masofa, hebu acheni, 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 hebu acheni kabisa, stop. Bi mkubwa amepata wazo bwana, anaambia wewe ni Chisom kabisa eh. Sasa bi mkubwa anaona huyu ndio inabidi ya play part ya Chisom alioondoka kule ili aweze kwenda kuolewa na mwanae, kwa sababu watu hata huyo Chisom mwenyewe walikuwa hawamjui, hawajamzingatia. Kwa hiyo tukimpata Chisom mwingine shughuli itakwenda vile vile. Sasa bi mkubwa amekuja na hilo wazo bwana, ikabidi amshirikishe Benson, akamwambia bwana, wewe ndio inabidi ukamwambia kakako lile swala ambalo nataka tumweke Chisom mwingine. Nimepata wazo zuri kabisa, tutamweka Chisom mwingine kwenye kadi pale, atakuwa yeye ndo atasimama na kwenye ndoa ndo atakuwa Chisom huyo. Kwa hiyo ukamshawishi kakako aweze kukuelewa. Najua wewe kakako anakuelewa sana, kwa hiyo nenda ukamshawishi. Ah, bi mkubwa mwamba akakataa kataa, lakini ikabidi tu akubali mzee. Hello, sasa mwamba Benson amekuja ndani huku anamshawishi blaza bwana, anamwambia aisee, itabidi tu uoe Chisom mwingine. Mimi na bi mkubwa tumetafuta Chisom mwingine ili aweze kukuoa, mfunge wote ndoa bwana, ili muweze kufikisha ile swala bila kuvunjika, yani ndoa ipo pale pale. Sasa mwamba ashamaliza kumshawishi blaza, amekuja huku anamwambia bi mkubwa bwana amekubali mzee. Bi mkubwa anamwambia ah, sijaamini yani kama atakubali. Unajua roho yangu ilikuwa inalukaluka. Wakati huo Anita bwana anasikilizia huku, kwa sababu swala linaloendelea alimfurahisha, yani anaona mume wake mbona anafurahia blaza yake kuoa, wakati huu blaza akishapata ndoa tu.
Kampuni zote zinakuwa za kwake. E bwana, sasa bi mkubwa leo akaja kwenye hii familia kumshawishi, akaambia bwana, nahitaji binti yako aolewe na kijana wangu. Kwa unamaanisha mzee akiolewa na kijana wangu ndo unatupa hii nyumba yote? Eh, hii nyumba yote mimi nawakabidhi. Bi mkubwa amewaahidi vitu kibao, yani kiasi tu ni huyu bi mkubwa akubali, yani kwamba binti yake Chisom aweze kuolewa na mwanae Frank. Akishaolewa basi hii nyumba hapa ni ya kwao, hatafukuzwa tena. Basi ikabaki kazi kwa bi mkubwa kuja kumshawishi mwanae, anamwambia sasa, sikiliza mwanangu, tumepata mchongo mpya hapa, utaolewa na ule kijana wa kitajiri, pia wewe utakuwa ni madam president, utamiliki makampuni yote, utakuwa bilionea. Alafu angalia huu nyumba wote mwa binti yangu, ukishaolewa hii nyumba itakuwa ni ya kwetu, alafu mimi sitahangaika tena na maisha eh? Alafu wewe utafanikiwa kwenda kusoma wanasheria wako kama ulivyokuwa ukiota kusoma mwanangu, utapata elimu kwa sababu ya kuolewa na huyu mtu. Wewe tu kukubali kuolewa, unaenda kuishi kwenye jumba la kitajiri kule. Kwa kazi ni kwako mwanangu, uamue. Bi mkubwa amemwachia bwana Chisom stress, lakini bwana kikubwa ambacho hamkijui bwana, huyu Chisom mtaa mzima hawamkubali, yani watu wengi hawampendi kwa sababu Chisom bwana ni mbaya, yani ana sura mbaya bwana. Kwa watu wanamkataa, wanaume kibao washamkataaga Chisom bwana, yani kwamba Chisom yeye hawafai kabisa. Sasa bi mkubwa anashukuru bwana, leo ameletewa taarifa bwana Chisom amekubali. Oh Chisom binti yangu asante. Anaambia yeye kweli bwana nashukuru. Mwanao Frank yuko wapi? Anaambia oh Frank bwana yupo juu ya gorofa huko. Ah bahati nzuri huyu hapa bwana ndo anashuka bwana. Njoo bwana Frank uweze kuona wageni. Sasa Frank mwenyewe anayekuja ndo anashangaa bwana, mbona Frank ni kipofu? Lakini binti bwana anakumbuka, mbona huyu Frank tushai kukutana somewhere. Kuna siku Frank alikuwa anaenda, kumbuka bwana Frank ni kipofu. Kwa hiyo ikabidi akaweza amkumbe binti bwana wakati anauza maji. Frank akamwambia samanini sana, ise samahani, nimevunja eh? Anambia hapana bwana, ni beseni tu limevunjika hapa, kwa wewe usijali. Usijali kabisa, itakuwa kila kitu sawa. Hapana, ile beseni ni shilingi ngapi? Niambie tu beseni lina cost shilingi ngapi, mimi nitalipa. Hata usijali bwana, wewe hujafanya makusudi. Hapana, mimi nitalipa. Wewe niambie tu, mimi nitalipa. Ah, ni 5,000 tu. Eh, nitalipa tu hiyo hiyo 5,000 nitakulipa beseni lako. Basi hamna shida, ni 5,000 pamoja na maji, basi itakuwa kama 10,000. Ah, kama 10,000 hamna shida. Simu yangu hii hapa, hebu ngoja nifanye malipo hapa chap chapu. Basi bwana, binti ametulia pale anasubiria mwamba afanye malipo, akatoa loki kupitia uso wake. Sasa anamwambia binti, hebu jirushie pesa kwenye akaunti yangu hapo kuna hela, hebu jirushie. Sasa Chisom bwana si ndo anachungulia huo mlongo anaoambiwa kuna pesa, ndo anakuja kuangalia pesa iliyopo, aisee, ni hela ndefu mpaka mwenyewe akabaki hii hela ni kiasi gani? Mbona ni pesa ndefu hivi? Binti kabaki macho kodo mzee. Sasa anamwambia yeye, tia pesa, tia 10,000 hapo ujitumie pesa. Namba ya siri ni 2221. Anambia hapana mheshimiwa bwana, ah, wewe usijali, tia tu hapo, tia hela ndefu tu, tia 100,000 tu itakutosha, itakusaidia na mambo yako. Namba ya siri ngapi? 2221. Eh, hiyo ndo namba ya siri 2221. Ehe, tia hapo, mzigo utaenda hapo. Basi bwana Frank ana roho nzuri sana. Binti anamwambia tayari mimi nishajitumia, nashukuru sana mheshimiwa. Hata usijali, mimi nashukuru sana kukusaidia, lakini pia pole kwa lilokukuta. Sasa sawa, wewe uone. Sasa utafikaje nyumbani au nikusaidie kukokota niweze kukupeleka hata hapo mbele nikakuacha hapo mbele au unasemaje? Eh, mamako anapiga pia, hebu msikilize bi mkubwa wako. Sasa mwamba anachukua anambia ah, pia kashakata pia. Anambia hamna shida bwana, mamangu ana stress sana akisikia mimi niko mbali. Kwa hapo anajaribu kunitafuta mimi nitaenda. Sasa unaendaje? Eh, unaendaje bwana haraka haraka hivyo? Ngoja mimi nikupeleke. Hamna shida bwana, mimi ni mtaalamu sana. Huu mtaa nimeuzoea kiasi cha kwamba naweza nikatembea bila hata kutumia fimbo. Mimi nitafika mzee. Sasa hii ndio swala lilowakutanishaga bibie Chisom na Frank. Kumbe wanajuana bwana, washai kukutana. Bibie Chisom anamjua Frank vizuri, lakini bwana Frank hamjui kwa sababu anakumbuka tu sauti, ila kwa macho hivi hamfahamu. Hasa bi mkubwa bwana, bibi yake na Chisom ameshtuka aisee, mbona hili swala mimi sijaambiwa mapema? Mbona huyu kijana ni kipofu kwa binti yangu anaozeshwa kwa kipofu aisee. Sasa mama yake na Frank bwana, yeye ana makuu, anamwambia Frank huyu ni Chisom pamoja na mama yake wamekuja hapa aisee. Oh, bwana Chisom, karibu sana aisee, karibu sana nyumbani. Bana karibu, mimi ndo Frank, karibu sana, jisikie upo huru, jisikie upo nyumbani. Sasa mbona hamkutuambia kama hali yenyewe ndo hii? Kama mtu ni kipofu mbona hamkutupa taarifa? E bana, mama yake na Frank anaanza kupata msukumo. Sasa baba Chisom anamwambia mnaweza mkatupa kidogo muda nikatoka kidogo na Frank hapo nje tukaweza kuzungumza. Hamna shida. Frank nenda naye tu mkazungumze. Sasa Frank ikabidi atoke bwana, wazee wazungumze ndani, lakini vijana waende wakazungumze nje. Frank anafika nje anamwambia, aisee, mimi najua umeniita hapa nje ili uweze kuniangalia kwamba nilivyo kipofu, uzungumze na uweze kunikataa. Mimi ndio huyu ni kipofu, nikatae. Sasa binti anamwambia hapana bwana, wewe unajifikiria hivyo, mimi nilikutoa tu hapa nje, nilitaka kujua upo kabisa tayari kuhusu hii ndoa au wanakulazimisha? Mimi nipo tayari, mpaka unaniona nipo hapa, ujue nipo tayari na hii ndoa. Kwa hiyo wewe ndio niambie mimi ndio kuuliza maswali hapa, kama kweli upo tayari kuolewa na mimi. Mimi hamna shida, kwa sababu nilitaka tu kujua kama wanakulazimisha au vipi, maana sisi tukaoana afu wanakulazimisha. Lakini sauti yako sio ngeni, inaonekana kama tuchai kukutana mahali hivi.
Eh, ndio tushai kukutana. Mimi nilijua umesahau, tulikutana. Eh bana, kumbe na mimi bwana masikio yangu nasikia alafu nahisi mtu ni sahihi. Kwa hiyo nimeweza kugundua kwamba tushai kuonana. Eh bwana, kumbe tulishai kukutana eh bwana. Kumbe ndio yule yule tushai kuonana. Yap. Ndio Chisomo huyo huyo ambaye ushai kukutana naye mtaani. Basi hamna shida. Mimi nataka kujua tu kama upo tayari kuolewa na mimi. Mimi niko tayari. Alafu wewe kuwa kipofu, haijalishi kwamba utakosa mwanamke. Mimi nipo tayari kuolewa na wewe kabisa na ninakupenda, yani nakupenda kabisa. Sipo tayari hata kukupoteza. Kama wewe umenilizia mimi fresh tu, tunaweza tukafunga ndoa na nikawa mke wako, nikakupenda, nikakujali. Aisee, mwamba Frank amini, yani kama kuna binti ambaye anaweza akamkubali kama hivi, yani mpaka mwamba anasema yani kwa upofu nilionao na mpaka hapa tulipofikia, sijawahi kuamini kama nitakuja kukutana na mwanamke mwenye hekima na busara kama wewe, na atakaye nipenda kutokana na hali yangu hii, kutokana na upofu wangu huu. Eh bwana, mimi nakushukuru sana Chisom mwenyewe pia niseme nimeweza kukubali, yani nipo tayari kukuoa, nipo tayari tufunge ndoa mzee. Watoto huku washaelewana mpaka Chisom muamini, maana yeye mwenyewe amekataliwa na wanaume wengi sana kwa sababu ya upofu wake. Basi anamwambia ngoja nikupeleke tu ndani, turudi ndani, si tushaelewana. Basi watoto huku washamaliza kila kitu, kila kitu kimeshakuwa sawa. Wazazi huku inabidi waanze kuuliza bana, nini kimefikia huko nje, mmefikia wapi? Eh bana, mi hapa tulipofikia bwana, mi naona kabisa tunaweza kuoana, ndoa ipo. Yaani ndoa ipo imepita kila kitu. Sasa bwana, tunakuja upande wa pili huku kwa mwamba Benson na mke wake. Anaambia umeona? Hivyo ni mwanaume wa aina gani? Hivyo ni mwanaume kweli ukijiangalia katika wanaume unatoka eh? Unajiangalia kabisa unajiona uko timamu. Eh bana, mimi sihitaji kelele kabisa, sitaki kulumbana kuhusu haya mambo yote, sitaki kulumbana. Sitaki kulumbana kwa sababu wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke. Mwanamke. Ase, unasema? Halo, hebu niambie unasemaje? Anita, unachokizungumza unakielewa kweli? Ndiyo, wewe ni mtoto wa kike kwa sababu wewe ni mtoto wa kike una tofauti na wanawake wengine. Mbona kakako kakuzidi kila kitu? Wewe huwezi kuipambania familia yako. Ah, ndiyo, yani wewe umekaa mwanaume gani wewe huwezi kupambana ukapambana kwa sababu ya familia yako, hujui kwamba kesho tutakuwa na watoto. Wewe unashindwa kupambania kampuni, unamsaidia kakako kwa kila kitu. Oh, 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 Anita, naomba tafadhali nisikilize. Mambo ya kutukanana kwenye familia yangu sitaki. Umeona ule mlango pale, sawa eh? Yaani wewe kama hujisikii kuishi humu ndani, mlango upo wazi. Sawa? Ubebe hayo makalio yako hapo pamoja na mizigo yako iliyomo humu ndani, utoke nje ya hii nyumba kabisa na sije nikawahi kukuona kwenye hii nyumba. Hey, I say, yani kweli Benson. Yani wewe Benson, Anita kweli leo ndo unamtambia hivyo. Anita mimi hapa ndo kunifanyia hayo mambo. Alafu kunisema mbele ya wale ndugu zako ile kipofu na ule mamako pale mpumbavu. Wewe unanionaje mimi? Unanichukuliaje? Yaani leo ndo kunichukulia hivi. Sasa Anita, kuna swala wewe unielewi. Inabidi tu unielewe leo. Mimi sigombani na ndugu zangu kwenye hii familia hapa kwa sababu yako. Na sifanyi chochote eti kwa sababu nakupenda sana wewe ni special. Hapana. Mimi ninachokifanya ni kwa akili yangu. Nawapenda sana ndugu zangu kwa sababu mimi najielewa kichwani. Ila nahisi wewe hauko timamu. Sasa kama amekushinda humu ndani, tembea baba, sina muda na wewe. Eh bwana, sasa tukija upande wa pili huku kwa mwenetu, ah, mapenzi ya bedamsi mzee, yani bibia anapambana kweli kumlisha huyu mwamba kila kitu. Yani mahaba mahaba kama yote, matikiti maji. Ushai kupewa tikiti maji wewe kupitia kijiko? Eh, mtoto anakupa tikiti maji alafu anakupa maneno matamu. Sasa ndo mambo ambayo alikuwa anafanya bibi Chioma, yani ana baya amemkubali mwamba. Haikuishia hapo bwana, bibi Chioma bwana akawa anamtoa mwamba out kama zote, alafu akamshauri akamwambia, bwana, inabidi uanze kwenda kazini, uende kazini, kutokuona wewe sio kwa sababu ikufanye usiende kazini kabisa. Mimi naomba mume wangu kuanzia leo wewe unaenda kazini, wewe unapambana, sawa? Inabidi tu upambane, usiwaogope. Unamuogopa nani wakati wewe ndio unawalipa? Da, ni kweli kabisa. Yaani mimi ndio nawalipa alafu niwaogope? Mimi nitaenda kazini kwa sababu mimi si ndio nawapa mishahara, kwa sababu leo umenishauri nitaenda. Basi bwana, wakiwa na vicheko vyao wameshauriana, hata bibi Chioma ana furaha. Basi bibi Chioma bwana, siku iliyofuata akamnyoshea mwanaume nguo kila kitu, yaani anamwandaa leo aende kazini. Huwezi ukakaa tu humu ndani baby baby, tafadhali mpenzi, hebu amka bwana, amka bwana, mimi nimechoka bwana, usiku mzima nimechoka, mimi sijisikii leo kwenda kazini. Hapana, hebu amka. E bana, bibi anapambana kweli, anamwamsha mwamba kitandani, anamwambia hapana mpenzi, inabidi uamke bwana, uende. Anampiga na mabusu kama yote, yani da, ili huba nikilipata mimi bwana, aro sitamwacha huyo bibie mzee, mapenzi shata shata. Basi bwana akamwandaa mwamba leo anamtoa. Bi mkubwa bwana akafurahi sana kumuona mwamba anaenda kazini, hata mdogo wake Benson amefurahi, anamwambia brother, nipe tano tano hii huku mwanangu. E bana, sawa bwana mdogo wangu, tutakutana kazini, hamna shida brother zangu Frank. E bana, Chioma kuwa makini na huyo mwamba. E bana, Chioma anamsindikiza jamaa nje huku akimwambia maneno matamu aende kazini akapambane sana. E bana, familia yenyewe inafurahi, Benson na mama yake wana furaha sana. E bana, umeona anachokifanya Chioma, hatimaye brother zangu leo anaenda kazini, furaha kali sana. Lakini Anita yeye hana raha kabisa, anaona kabisa wapumbavu kweli. Yaani hili ni mwanaume baadaye alipambane, lipambanie maisha yake.
Eti linampambania kakake afu lina furaha. Basi bwana, mida fulani hivi mwamba amerudi kutoka kazini, bibie bwana ameenda kumpokea kama kawaida, naenda kumchukua mwamba kwenye ndinga bwana, kwa mahaba kama yote, shata shata, namwambia baby, karibu nyumbani se. Mwamba anafurahi. Sasa mimi swali langu ni moja, hivi mwamba akija kupata kuona akamuona huyu bibie alivyo na sura mbaya atampokea? Maana binti amejitahidi sana kupambana, ni dada yetu Chioma hana baya, amempambania mwamba toka huko, akija kupata uono wake atamkubali? Hilo ndo swali mimi ambalo najiuliza. Vipi na wewe hilo swali aise? Hebu tukae tutege sikio tuendelee kutazama mchezo unaenda bwana. Sasa mwamba kasharudi leo tena, anatoka anamwambia bla zake bwana, anamtoa bwana huyu bibie Chioma anampeleka chuoni leo. Nimeongea na mkuu wa chuo, aweze akapige sheria akasomee sheria bwana, mimi napenda aendelee na elimu yake bwana. Ah, imekuwa bahati bwana Chioma, hongera sana, asante shemeji. Sasa blaza, wewe tutakutana kazini bwana, ngoja mimi nimpeleke hapa, hamna shida blaza yangu, mimi nakubali sana bwana. Benson ana baya, anamkubali blaza yake kinoma. Sasa masiku yakaenda bwana, leo bwana mkubwa amekuja zake bafuni, amekuja bafuni bwana, amejisikia kuosha tu uso wake bwana, anapapasa papasa, endelee kuosha uso bwana mkubwa Frank. E bwana Frank bwana, ah, so poa huu mwamba, mimi namkubali tu kwa sababu yani sijui nimetokea nini kumkubali. Basi mwamba akawa anaosha uso wake mara ya kwanza, mara ya pili anaosha huku akiwa ametulia zake, anajua kabisa yeye ni kipofu, lakini safari hii anakuja kuangalia, ah, mbona kama naona hivi, si vidole vyangu na usi mkono wangu e bwana, kama amini hivi e bwana, hebu ngoja nirudie mara nyingine, isi hata kuosha uso kwa mara nyingine e bwana, naona si mikono yangu hii au ni vipi? E bwana, kumbe macho alikuwa anahitaji maji tu siku ya leo aweze kupata uono. Sasa Mungu amemrudishia uono wake. Sasa ndio ile taa mwamba kunijibu swali langu, je, atampenda bibie? Basi mwamba akaanza kupiga kelele, naona naona ise, naona leo nimeweza kuona mama, mama. Anakimbia anamtafuta mama yake, hajamuona mama yake. Si akamuona bwana shemeji yake Anita, akamwambia oh baby, baby naona, huwezi kuamini mpenzi wangu, naona sana, yani naona mwa, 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 mwa. E bwana baby, tukae hapa, huwezi kuamini, yani nimeenda bafuni naona mpenzi wangu anambusu. Sasa swali langu, huyu Anita hajui kwamba huyu ni shemeji yake, anashindwa kumkataza kwamba mimi siye. Wakati ule bibi mkubwa anaingia anamwambia, hey Frank, vipi? Unaona mama? Naona, naona. Unaona kweli? Haya, kama unaona niambie, kama unaona kweli, nimevaa gauni la rangi gani hapa? Ili gauni nililovaa ni la rangi gani? Ah baby, sijui ni brown hilo. Ah, kwa kifupi tu umevaa gauni bwana, hiyo rangi mimi sijui, najua tuna matatizo ya rangi. Oh, asante Mungu, mwanangu ameona. Oh Mungu, asante sana mwanangu ameona. Mama kuamini, yani nimeenda bafuni leo nikasema nikanawe tu uso wangu, na nawa uso nashangaa naona hizi mikono yangu. Asante baba, asante baba, umeona. Oh baby, baby, I'm so missing you baby, nimekumisi sana. Hapana, hapana Frank, Frank acha huyo ni acha, acha Frank. Why mama, si mpenzi wangu huyo? Sio mpenzi wako huyo, ni Anita mpenzi wa kaka yako, sio Chioma huyo, sio Chisoma. Eh bwana, mwamba ananata. Sasa Anita ulishindwa kueleza muda wote, huyo Anita fala kweli huyo, yaani ananikela kinoma. Sasa bwana Frank ikabidi aulize sasa, sasa Chisoma wangu ni yupi? Asante, nisamehe sana ise. Chisoma yuko wapi sasa? Mimi nataka kumuona Chisoma wangu. Chisoma huyu hapa. Eh bwana, bibi amepata unyonge bwana. Haelewi kwa sababu yeye ni sura mbaya. Hata mwamba Frank anamuona huyu mwanamke. Eh bwana, hii sura ya wapi? Mbona kama ya kuzimu mzee, hata jana sijafika nakutana na sura kama hii. Mwamba amedata, alijua mpenzi wake atakuwa mzuri, mkali kinoma noma. Eh bwana eh. Sasa bibia Chisoma sijui ataishije mzee. Sasa mwamba hapo kashajua kila kitu na amemuona kabisa sura mbaya nini. Sasa baadaye ikabidi amfuate, amejua kabisa amemkwaza bibi wake. Anamwambia oh baby, vipi yani? I say Chisoma hana raha kabisa. Anamwambia ah, sio mbaya bwana. Mimi niko poa. Baby, baby, nisikilize bwana mpenzi. Nisamehe sana kwa kilichotokea pale. Mimi haikuwa mpango wangu. Mimi nimeshangaa tu naona, nimefika pale nikajua wewe ni mpenzi wangu. Hapana, wewe usiombe lazi kabisa baby. Usiombe lazi, ni kawaida kwa sababu ni mzuri, ni mwanamke yoyote ambaye mtu yoyote anaweza akampenda kwenye hii dunia. Hapana, usizungumze hivyo mpenzi wangu. Hapana, yeye ni mzuri, alafu mimi sura yangu ni mbaya na ndio maana wanaume wengi walinikataa. No baby, baby, hapana, hapana, huo ndio ukweli. Mimi nashukuru tu na nilijua ukija kuniona hutanipenda mpenzi wangu. Hapana, mimi nakupenda, wewe ni mzuri. Mimi nimeshtuka tu nikamuwahi pale kwa sababu sijawahi kumuona na kichwani kwangu niliweka kwamba wewe utakuwa ni mwanamke mzuri sana na utakayenivutia. Kwa ndo nilijuaga uko beautiful kama matendo yako, kama tabia zako, lakini hilo sio swala la kunifanya mimi nimpende yule. Bado nakupenda wewe, ndo mpenzi wangu na wewe ndo mzuri na ndo kila kitu kwenye maisha yangu aise. Chisoma anajua kabisa huyu ananidanganya, yani maisha yani ya kudanganyana. Chisoma anamwambia hapana, ni uongo, ni uongo kabisa, unanidanganya. Yule ni mzuri sana kushinda mimi na mimi ni mbaya, na unalijua hilo. Unachokifanya hapa ni kunidanganya. Hapana mpenzi, nakupenda wewe na wewe ndo nakupenda kwa sababu ulinipenda kutokana na hali yangu. Nakupenda sana baby, nakupenda.
Anaambia, oh, by the way mimi bwana nilikuwa nina kitu napika jikoni. Hebu niache kwanza mimi niende nikapike. Mimi siwezi kukusikiliza hapa. Naomba tu niondoke niende zangu nikapika ese. Naomba tafadhali Frank, naomba nitoke. Chisom imemuuma sana ese, ameumia kinoma. Anajua sura yangu ni mbaya afu mwamba kaona itakuwaje. Sasa Frank akaja kwa blaza wake bwana, anamuomba msamaha. Ah, ndugu yangu, usiniombe msamaha, mimi najua ulikuwa uoni. Mimi ninachokishukuru hapa macho yako tu, yani umerudisha kuona kama kawaida. Kwa kwenye kampuni mambo yataenda kinoma noma, utashindana mabiashara yataenda vululu valala. Au mambo sio ulikuwa na Anita, mimi si wazi, kwa sababu ndugu yangu haikuwa intention, yani ilikuwa tu sio mawazo yako yale. Basi mwamba kashamalizana na blaza yake, akarudi kwa penzi lake huku kumwambia baby, hi. Mwanamke anamwambia hey, niko poa, vipi? Niambie, mimi nakunyoshea nyoshea tu nguo hapa. Hamna mpenzi wangu, yani kwa kweli yani ndo umeninunia, yani hutaki kuzungumza na mimi. Kilichotokea pale ni bahati mbaya tu, si unajua kabisa mimi haikuwa malengo yangu, na mimi nilikuwa sioni mpenzi. Mimi nakupenda, nakupenda Chisoma, nakupenda sana. Chisoma kakaa kimya muda wote, anajua hapa nadanganywa mzee, hapa nadanganywa. Namuombea bibie neema mzee, yani huwezi kuamini, sababu nataka bibie apate penzi bwana, apate mpenzi wa kukaa naye. Amepambana sana toka mwamba aoni. Da, bibi anamwambia hamna shaka bwana, mimi hapa nilikuwa nakuandalia nguo zako ili kesho uingie kazini, ni majukumu yangu. Sawa, unaniandalia nguo, mimi nakupenda bwana Chisoma. Chisoma anaambia sawa, najua unanipenda, ngoja mimi nikuandalie nguo nyingine nazo kesho kazini. Basi mimi naomba kesho tuingie wote kazini, yani nataka wewe na mimi kesho tuende wote kazini, watu wote wakamjue mpenzi wangu, ili ujue kwa kiasi gani mimi ninakuhitaji sana Chisoma, naomba tuingie kazini kesho. Basi wamekubaliana waingie kesho kazini bwana na mpenzi wake. Asubuhi kumeamka fululuvalala kama zote, wameamka zao yeye na mpenzi Chisoma wanaenda kazini. Sasa kazini watampokea? Maana huyu mwamba sura ngumu. Wakati huo anatoka Benson anaambia wewe plaza, Anita naona ametoka na gari yangu hapa, sijui ameenda wapi ko, naweza nikapata lift kwenye gari yenu tukaenda wote kazini. Imeisha hiyo ndugu yangu, wewe ingia kwenye dinga tuondoke. Ah, na kuona shemeji yangu shem kama shem, na wewe unaingia kazini, yeye naingia kama kazini shem wangu. Basi nenda kwa kule bana, tuondoke zetu. Basi bwana Chisoma ana vibe kama lote, analaa, anajua mume wake bwana ashasameana kwa kilichotokea. Basi life linaenda bwana, wameingia zao kazini. Baada ya muda kupita sasa bwana, wamerudi nyumbani se. Haya, pamoja na kurudi mzee, hatupeni matokeo yaliyotokea huko. Sasa Benson ndo wa kwanza kushuka, anaenda kumfungulia kakake kwenye mlango bwana. Kaka anatoka pale, yani hata kusalimia hataki yani. Huyo kanuna. Bi mkubwa anamwambia sasa hizi haya salama mama, kapita. Hey, na sio kawaida huyu mwamba kumpita mama yake, mama kashangaa, nini kimetokea? Chisom naye anakuja, anasalimiana na mama, anambia mama shikamoo bwana, kapita. Hey, bi mkubwa anashangaa nini kinaendelea? Eh? Benson, nini kimetokea huko? Ah, mama sasa hizi bwana, mamangu nakupenda sana. Niambie nini kimetokea huko eh? Mbona wamepita wote hawaniamkii? Chisom, Frank wote wanapita. Ah, ni kazini bwana, leo tumeenda kazini. Wafanyakazi wakaanza kuongea, wanasema ana sura mbaya. Alafu marafiki zake bwana wakamsema shemeji yangu sana, anasema eti sura yake ni ngumu. Anaoaje mwanamke mwenye sura mbaya? Kwani inawahusu? Inawahusu? Maisha ya mwanangu wao yanawahusu? Kwa nini yani waingilie maisha ya mwanangu? Mimi sitaki upumbavu kwenye kampuni ya mwanangu. Kama vipi watimuliwe? Ah, ndio hivyo bwana. Yani mambo yatakaa sawa. Afu rafiki zake ndo alikuwa analeta ujinga sana, lakini mimi natumai mambo yote yatakaa sawa. I say, mimi nimeumia. Mbona Chisom ni binti mzuri tu, ana tabia nzuri, wao wanataka wanawake wenye sura nzuri. Ah, mama achana nayo bwana, tuingize tu ndani tukatulia, au mambo yataisha. Sasa leo bi mkubwa amekaa na kijana wake sebleni, anamuuliza mwanangu, wenzako wanaona, yani umeumwa kipindi kirefu, Mungu amekurudishia uwezo wako wa kuona tena. Nilitegemea utakuwa na furaha mji mzima huu, mbona una furaha kijana wangu eh? Mbona una furaha mwanangu? Mimi nilitegemea utakuwa na raha toka uone una raha. Wakati huo bibie Chioma anakuja bwana, anakuta yale mazungumzo, ikabidi achill sehemu hivi awasikilize wanachokizungumza ni nini, bila hata kupiga kelele mzee. Mwamba sasa ndo anaanza kumfungukia bi mkubwa wake bwana, unajua mama, mimi nilijua sitaona tena. Yaani nilivyokaa nikifikiria, nikajua mimi katika maisha yangu sitakuja nione tena na sitawahi kuona kabisa. Lakini bwana Mungu amenijalia kuona, na wakati ule mimi ni kipofu. Ah, binti akawa ananipenda yani toka sioni na sikujua yani kutokana na hali yangu hii kama kuna mtu atanipenda, lakini bibie amenipenda kweli yani, na tunavyozungumza hapa na bado ananihitaji. Amenipenda, amenipenda kinoma. Hasa na wakati ule mimi sioni bi mkubwa, nilikuwa nafikiria kabisa huyu binti atakuwa mzuri kichwani kwangu, nikajua litakuwa bonge la pisi yani. Ni kitu ambacho nilikuwa nafikiria mama, lakini imekuwa tofauti na ninachokifikiria. Nikajua atakuwa na sura nzuri kama tabia zake zilivyo nzuri, lakini nakuja kuangalia leo, nafumbua macho nakuta sura yake sio nzuri, hainivutii tena, sura sio nzuri kabisa. Ah, bi mkubwa kachoka hisi anayoyaongea mtoto. Wakati huo Chisom anasikia yale maneno da, hasa bi mkubwa, mimi nashindwa kuamua. Ukienda ofisini watu hawampendi, wanasema ana sura mbaya. Sasa hao ya ofisini yanawahusu eh? Wewe kijana wangu unatakiwa umpende. Kijana amekupenda sana, binti wa watu amepambana na wewe toka hali ni ngumu mpaka sasa hapa mlipofikia. Ndiyo bi mkubwa amepambana na mimi, lakini kwenye dunia hii nani anaweza akatoka na binti mbaya kama yeye eh? Binti ana sura mbaya, angalia kwenye dunia hii watu wanataka watu warembo, wasichana wakali.
Sasa mimi natokaje na mwanamke mbaya kama hivyo? Bi mkubwa mpaka anaona mbona hii ni nuksi sasa imeingia kwenye familia. Binti wa watu kupambana kote huko. Ndio hivyo bi mkubwa yani. Yaani kweli hisia za kumpenda penda zipo ila sura yake ni mbaya. Bibi Chisomo huku inamuuma vibaya mno. Yaani anatamani hata kuanguka binti wa watu walivyopambana. Alafu kijana huku anashusha mwanangu anachonga ngenga. Bwana Mwamba amejibu swali langu kwamba atampenda tena binti, jibu ni no. Yaani hahisi tena kumpenda binti kutokana na mambo anayozungumza watu. Kwa anamwambia bi mkubwa hapa, yani mama, mimi natoka naye lakini watu wanazungumza vibaya. Oh Frank, wewe unafikiriza maneno ya watu ya nini? Mapenzi sio sura mwanangu, mapenzi ni tabia. Mtu akikupenda inabidi na wewe umpende, umthamini. Binti watu wamepambana sana, sura yake mbona ni nzuri tu, yani unatakiwa uangalie nyuma. Yani mapenzi, kumpenda mtu uangalie sura. Wakati wa bibi Chisomo analia, yani inamuuma, analia na alijua tu kutokana na sura yake mbaya. Wakati bibi mkubwa anamshauri sana Frank, yani ukimpenda mtu unaangalia tu tabia zake, mambo ya sura unaweka nyuma, mpende kutokana na yeye alivyo, sio mambo ya kuangalia sura. Kijana wangu, utapata wanawake wabaya watakuharibia. Wakati huo bwana bibi Chisomo ameamua tu ni kuondoka zake. Sasa bwana, siku imefika siku ya happy birthday ya Mwamba. Sasa bwana, bibi ameenda kumwamsha na happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you mume wangu. Mwamba anashtuka usingizini, anakutana na nyimbo happy birthday to you. Eh bana, sasa bibi umemwona nguo aliovaa leo, ameamua kujitanda kama Muislamu ili kuificha ficha sura yake angalau basi mumewe aipende. Sasa Mwamba ndo anamwangalia binti akiwa anamwimbia happy birthday to you. Mwamba, I say baby, nini kinaendelea? Mbona kama unaimba happy birthday nini, siku yangu ya kuzaliwa unajali sana. Haya, na hapo usoni ni nini? Ah, mimi najua leo ni siku yako nzuri mpenzi wangu, kwa sijataka kuharibu siku yako. Nimeuziba uso wangu mbaya ili usije ukakuharibia siku. Leo ni siku bora sana kwako. Ah, mpenzi, hapana bwana, we ni mzuri. Mbona we ni mzuri tu, na mimi nimekupokea jinsi ulivyo. We ni mrembo sana aisee, na mimi nimekuridhia kabisa. We ni mrembo baby, achana na hayo mambo. Frank, mimi sio mtoto tena, hebu niangalie vizuri, mimi sio mtoto eh? Mimi najua sura yangu ni mbaya na umeongea yote na mama yako nimeyasikia, unaongea sura yangu mimi ni mbaya. Mimi sina utoto kiasi hicho ya kwamba sielewi kinachoendelea. Najua kinachoendelea, umeongea sana na mama yako kwamba mimi unitaki na sura ngumu, kwa mimi ndo nimeamua kujifunika hivi angalau nisikuharibie siku yako ya leo mme wangu. Da, Mwamba linamshuka. Ah, aisee, kumbe binti ametusikia mzee. Frank inamharibu kwa psychology. Anaambia mimi nitakupenda hivyo hivyo, nitaendelea kukupenda, nitakuganda kama utanikubali nitaishi hapa ndani, ukiniacha pia nitaondoka, lakini ukiniacha niishi hapa ndani, mimi nitakaa tu mpaka siku utakapoacha kuiangalia sura yangu, afu utaangalia mambo niliyokufanyia na ukanipenda kwa dhati, basi mimi nitakuwa mpenzi wako daima. Lakini pia ukinichoka baby, ukishindwa uso wangu, mimi nitaondoka. Kwa bado nipo. Happy birthday mpenzi wangu, nakupenda sana. Eh bana, kipo cha kujifunza hapa mzee, usione kama hakuna cha kujifunza. Mimi nishajifunza mengi. Sasa bana, leo kumekucha bana, kuna mgeni wa Frank amekuja hapa analeta vurugu getini, akamwambia hebu mlinzi mwache aje. Oh baby, baby, kaa pembeni. Baby wako nani? Baby wako nani? Wewe unadhani unaweza ukawa na mpenzi kama huyo? Eh, najua mpenzi wangu kweli tumegombana baby. Eh, tafadhali. Nani? Baby, baby wako. Mimi ni baby. Haya, baby toka lini? Toka lini mimi nikawa bebi wako? Ah, mimi najua yani tumegombana, niliondoka kwa vurugu, lakini najua harusi yetu bado ipo karibu. Kwa hiyo nimerudi tuweze kufunga ndoa tena. Eh, tafadhali bwana, tafadhali usinishike tena. Yaani nashindwa kukuondoa hapa nikakusukuma pale getini kwa sababu tu ya huruma yangu, na naogopa tu kufanyia vitu vibaya. Lakini siku nyingine ukijaribu kuja kwenye hii nyumba nitakutoa vibaya na mabuti mabuti, yani usije kuelewa na usije kutamani hata siku moja. Mwanzo na mwisho leo kukanyaga kwenye hii nyumba. Natamani utoke, toka sasa hivi. Tafadhali naomba uondoke kwenye hii nyumba. Oh, baby, baby, nini kinaendelea? Mimi nilikuwa nakusubiria, kumbe upo huku nje. Nilikuwa nakungoja ndani. Sasa hapa kumekucha mzee. Bibi amekuja kama kawaida, anaambia hey, baby kweli hata hivyo anaondoka muda sio mrefu mgeni. Eti baby umemwitaje? Hebu niambie umemwitaje? Hebu ulivyomuita umemwitaje? Bibi kwa unyonge baby. Do, yani wewe ndio wakumuita baby. Hebu niambie, we Frank, umekosa nini? Hebu mwangalie juu mpaka chini ndio akukuita baby. Yaani ndo mpenzi ulionaye sasa hivi ambaye unamlinganisha na mimi. Eh, yenyewe mbaya hiyo umekosa wanawake. Mlinzi naomba umtoe. Umekosa wanawake, ngoja nimwambie ukweli. Toka aise dada, toka usije ukaniharibia kazi yangu. Toka. Natoka mwenyewe jamani, si mniache sasa nitoke. Toka bwana, utatuharibia kazi. Eh bana baby, nisamee sana. Samahani bwana. Ni maneno tu ya watu. Akamrudisha mpenzi wake ndani bwana. Sasa bwana, kitabu kimeenda bwana, masiku yameenda. Sasa bibie bwana ni unyonge kwenye nyumba. Mwamba hamuhitaji tena, yani vile feeling anakosa. Mwamba kama leo amekuja ndani anamchungulia bibie, ah, kalala mwenyewe bibie akazuga kama amelala. Ah, mwamba akaona ngoja ngali zangu hata kwenye makochi bwana, mimi sioni hata la kulala na huyu mtu bwana. Mwamba Frank yani sijui ameingiwa na kitu gani, yani anaangalia sura wakati huyu bibie amepambana sana, yani amempambania vibaya mno. Ah, Frank, nitakupiga mibanzi wewe, yaani ndio mdogo wangu kutia mibanzi. Sasa bwana bibi amelala, kumbe anazuga tu. Sasa bibi Chioma bwana alichoamua Chisoma ni kuandika tu barua ndefu na kumwachia Frank bwana. Barua ya kwamba mimi na sepa zangu na timka zangu na sihitaji tena kukaa na wewe kwa sababu ya sura yangu inakutisha. Nimekuwa kama jinamizi. Eh bwana wewe. Chisomo wewe mbona ni mkali sana? Njoo hata kwangu basi nikuchukue. Na muda sio mrefu mwamba bwana, siku iliyofuata mwamba ndo amerudi kazini, anashangaa. Mbona kama kuna lileta hapa limewekwa hapa kwenye kameza? Sasa ndo anaangalia mzee. Mbona kama hii barua alafu mwandiko ni wa Chisom kabisa. Mwamba ndo ameachiwa bwana. Chisom kaacha kama katalaka fulani hivi kainaina. Amemwandikia hapo. Mwandiko si wa Chisom kabisa. Ikabidi mwamba aweze kuchukua sasa. Si ndo anaichukua barua anasoma. Chisom amemwaga ujumbe kama wote. Kuanzia sasa baby, mimi sitakuwa na wewe, nimeondoka zangu. Nimekuacha tu sura yangu isiendelee kukutisha, uishi maisha ya amani. Eh bwana, ndo content aliyoiandika bibie Chisom. Chisom amechoka kubembeleza mapenzi na hawezi kubembeleza tena. Sasa leo muda wa kula, familia imekaa inakula. Bibi kubwa anauliza hivi, Chisom yuko wapi? Mbona simuoni Chisom hapa? Chisom yuko wapi? Mbona sisi tunakula hayupo? Eh? Frank, sinaongea na wewe. Eh, ni kweli blaza. Chisom yuko wapi shemeji yangu? Ah, Chisom pia anakwao. Kumbukeni ni mtu na anakwao pia. Kwao kivipi tutakuwa tuwe naye hapa? Tutakuwa tuwe naye tule naye na kila siku tupo naye. Ndio hivyo Chisom ameondoka, hamtaki hapa. Ameondoka na yeye anakwao, kwa amesepa zake. Na mimi sihitaji chochote na sihitaji mtu yoyote wa kunizingua. Eh bwana, familia imebidi lizike bwana. Bi mkubwa lakini akafunga safari akaja mpaka kwa kina Chisom. Kwa nia njema tukuja kumuuliza binti bwana na kumshauri. Anambia Chisom, kwa nini umeondoka binti yangu? Ni kwa nini uondoke aisee? Kwa nini ukimbie kiasi hicho? Mimi nakumbuka kati mpenzi wangu alivyonipenda mume wangu. Alinipenda lakini watu walikuwa wakinicheka kwa sababu mimi natoka kwenye familia ya kimaskini kweli. Wakawa wanamcheka kabisa yani. Kwa nini amenioa mimi? Mama, lakini wewe sura yako sio mbaya. Sio mbaya kabisa. Najua kweli nilikuwa mzuri kabisa, najua mimi sio mbaya. Lakini nilikuwa natoka kwenye familia ya kimaskini. Kwa hiyo ikapelekea watu wasinipende. Mume wangu yeye akanipenda tu kwa sababu yeye hakuamua kuchagua umaskini wangu. Aliamua kunichagua mimi kama mimi nilivyo. Kwa hiyo mimi nikaishi na mume wangu muda wote hayo. Akanipenda, akanipambania mpaka nipo hapa. Lakini sikumkimbia, nilimvumilia, sikujali watu wanaoyazungumza. Kwa sababu tu mume wangu ananipenda. Basi mimi nikaona hilo ni la kulizika nalo. Ndio hivyo mwanangu. Sasa utakaa kila siku ukikimbia. Haya, ngoja nikuulize. Utakaje kumkimbia mume wako kila siku kwa sababu ya sura yako? Kesho utamkimbia kwa sababu ya watoto, utazaa watoto. Eh? Watawasema hawa watoto, utamkimbia kwa sababu ya hao watoto. Usiwe mwanamke wa kukimbia kimbia. Tatizo alikimbiwi binti yangu. Unatakiwa utulie chini na mumeo muyapange, ili mradi tu mumeo anakupenda, hilo linatosha basi. Hayo wengine usiwasikilize watu wanazungumza nini. Ukisikiliza maneno ya watu binti yangu utapotea bana. Ukipata limama mkwe kama hili mzee, miaka buku ese. Hasa binti anamwambia mama, mume wako alikupenda kwa sababu wewe uvutii, una sura mbaya eh? Mamangu, je, mumeo aliwahi kukaa na mamake chini akaanza kukusema kwamba wewe maisha yako ya kimaskini una sura mbaya, kusema eh? Lakini mimi wa kwangu mbona anafanya vitu kama hivi eh? Unakaa na mamako ananisema, alikuwa anakuambia mume wangu mimi amekaa anajuta kabisa, anamwambia mamake eti anajuta kuwa na mimi. Ah, najua kweli mwanangu hakuwahi kusema, ndiyo hakuwahi kusema kweli kabisa, lakini wa kwangu amesema mama, wa kwangu amesema amenikataa, hanipendi. Mama sikiliza, mamangu, nisikilize vizuri kwa makini. Mama, kweli mimi nakupenda sana, nakupenda sana sana mamangu, na ninakubali vitu vyote ambavyo umenifanyia toka siku niliyokuja kwenye nyumba yako mpaka leo hii. Umenipambania sana mamangu, hujai kunionyesha roho mbaya aina yoyote. Sijai kuishi kwa shida kwenye nyumba yako mamangu. Nashukuru sana, nashukuru huo upendo ulionifanyia unatosha mamangu, lakini kwa ilipofikia mimi kuwa tena na Frank siwezi. Eh bana, bibi ameamua kufungua yoyote. Sasa bwana, masiku ameenda Frank bwana, naye bwana kweli amekuja kugundua anampenda bibie kwa dhati. Hizi siku ngapi bibie alizoondoka? Yaani roho yake haimpi mwanangu, anakunywa tu mipombe, anamwaza binti anarudi lini, hajui kabisa atampataje binti. Sasa bwana, shemeji yake akaja Anita anamwambia oe, oe, mbea Chisom. Yaani mwamba anamwaza Chisom muda wote, anaamshwa anasema Chisom. Sasa bibie anaona mbona kama leo hii ni advantage. Mwamba amelewa hapa, naweza nikajipatia mavitu yangu. Sasa Anita unazotaka kuzileta hapo ni tamaa. Anita ameona bwana, mbona hata nimshawishi huyu akinioa kwa sababu huyu anakuja kuwa tajiri. Sasa mwamba anamwambia ise, mimi hapa namwaza Chisom tu, ndio maana anakunywa pombe sana. Yaani sitoacha kunywa pombe mpaka nimpate Chisom wangu. Nimemwaza sana Chisom. Nampenda Chisom jamani. Namkubali sana ule binti. Ni nani ataweza kunipatia Chisom wangu? Hayo ndo maneno alikuwa anazungumza mwamba bwana. Na anaendelea kuflow. Anambia nini, namkubali Chisom aise. Nampenda baby Chisom, Chisom.
Rudi mpenzi wangu, naomba urudi tuweze kuijenga tena familia. Mimi nakuhitaji, nakuhitaji sana, naomba tuje tuishi wote. Sasa bibi anaanza kuingiza tamaa zake, anamwambia achana bwana, usinywe sana, usinywe sana, pombe ni mbaya, haifai kabisa kwa afya yako, usinywe. Sasa bibie bwana anamwambia acha pombe, hebu acha pombe, usinywe kabisa. Anajifanya anajali, kumbe ana kampango kake leo, kamchezo kachafu anakapanga kwa jamaa akafanye. Mwamba sikalewa. Sasa anamwambia bwa shemeji, nikwambie hivi kweli siku ile ulivyosema mimi ni mrembo, wakati umeona siku ya kwanza kuona ukanichumuchumu, ni kweli mimi ni mrembo? Sasa unaniuliza vipi mimi maswali ambayo majibu yake unajua kabisa unayo? Acha kuniuliza maswali ambayo unajua kabisa majibu yake ni ndio. Eh, we ni mrembo ambaye mwanaume yoyote atatamani kuwa na wewe. We ni mrembo kwa aina yako, kwa nafasi yako, wewe una uzuri wako. Sasa kwa nini usiwe na mimi? Eh? Ukawa na mimi kama mimi ni mrembo, nichukue mimi. Eh bana, we ni mpenzi wa kakangu. Si mpenzi wa kakangu. Ah, sasa yule kakako ukimwangalia wewe ni mwanaume. Kakako ni mwanaume, yani katika wanaume akiambiwa atoke hapa Nigeria, atatoka huyo kakako. Mbona unaongea mambo ya ajabu na wewe? Achana naye, yule sio mwanaume, hajiwezi. Ila ndio mwanaume unaweza ukawa na mimi. Tafadhali, tafadhali kuwa na adabu. Wewe ni mpenzi wa kaka yangu, itabaki kuwa hivyo, ni mpenzi wa ndugu yangu. Sitawahi kabisa kuharibu upenzi kwa ndugu yangu. Wewe ni mpenzi wa mdogo wangu kabisa. Sitaki, hebu acha kunishika. Ah, usinishike bwana, mimi nitakupiga. Nitakupiga, sitaki kushikwa. Unataka kunipeleka wapi? Nataka nikupeleke juu basi ukapumzike. Sawa, unitaki twende nikupeleke juu. Una uhakika uko juu Chisomo wangu yupo? Nitampata Chisomo huko juu. Ndio. Bana, bibi amefanikiwa, akamshawishi mwamba, anampeleka kitandani kwake. Kitandani kwa bwana Frank. Sasa binti bwana anampeleka mwamba, mwamba anamwambia, "Baby Chisomo, nimekuja mpenzi wangu. Nitaweza kukupata kweli? Mimi nimekuja Chisomo. Chisom, Chisom baby." Yaani mwamba anamwaza Chisom kinoma noma. Bibi akamlaza, mimi ndo Chisom, mimi ndo Chisom eh. Kaa hapo baby nikupe mahaba. Eh, akasa ngapi asimpandie juu? Anaanza kupandisha mango yake anampandia mwamba juu. Ah, mwamba anamwambia toka, toka kwenye mwili wangu ese. Tafadhali naomba utoke kwenye mwili wangu. Toka kwenye mwili wangu. Toka, kaa mbali na mimi. Sasa pale pale Benson anaingia. Anamwambia sasa, oh bro, bro, ah, bora umekuja bla zangu. Hapana bwana, mimi nilikuwa najaribu tu kumsaidia, alitaka aje apumzike, kwa nilikuwa namsaidia. Bwana mkubwa atalielewa sasa. E bwana Benson haelewi hapo kwa sababu kila kitu amekisikia. Huyu na alitaka kunibaka. Amekuja hapa kwa sababu nimelewa, anataka kutumia hiyo kama advantage ya kunifanyia mimi vitu vya ajabu. Blaza, huyu sio mwanamke kabisa wa kuwa naye. Sio mwanamke. E bwana Benson hasira zake, hapana baby. Mimi sikuwa kwa mpango wangu. Benson tafadhali. Ndio, alitaka kunifanyia vitu vya ajabu hapa kwa sababu alijua kabisa mimi nishalewa, ndo hivyo. Ah, Benson sasa anachukua maamuzi gani? Benson aisee, utani atakaki kwenye maisha yake. Utani wa kijingajinga hataki. Akamchukua binti mkuku mkuku mzee, anaanza kumshusha. Eh bwana, binti ameatimba, anamtoa mbio mbio balo mzee, toka kwenye familia yangu. Naomba uondoke kabisa, ukae mbali na familia yangu mpumbavu. Chukua mabegi yako uondoke. Uongo bwana, mimi nilikuwa nimemtoa tu hapa nikampeleka huko juu akapumzike, lakini yeye ndo alikuwa anataka kunifanyia mimi vitu vya ajabu. Wewe usichokielewa hapo ni nini? Hivi wewe unaniona mimi mpumbavu? Unaniona mimi mjinga, unanidanganya, mwanamke mshenzi, malaya, takataka. Hivi unakuja kufanya ujinga na bla zangu. Unaniona mimi mpumbavu? Wakati nakuja pale nimeingia taratibu nikasikia vyote. Wewe ndio ulikuwa unamlazimisha blaza wangu uweze kumfanyia vitu vya kipumbavu. Ni wewe ndio ulikuwa unataka kufanya vitu vya kipumbavu. Eh? Unadhania mimi ni mpumbavu naweza nikavumilia hivyo vitu? Wewe fala, chukua mabegi yako, naomba utoke. Toka kwenye huo mlango sasa hivi. Chukua mabegi yako utoke na nsije nikawahi kukuona kabisa. Toka. Baby nisikilize, toka. Nimesema utoke kabisa kwenye nyumba yetu. Toka, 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 toka tafadhali bwana, niondolee nuksi kwenye nyumba yetu. Haya ndo maamuzi ya kiume sasa. Mwamba uko pamoja na mimi. Na mimi nakusapoti mwanangu mitano tena. Hakuna haja ya kugombana na mwanaume mwenzio kwa sababu ya ujinga mtoto wa kike. Mwamba kascrew bwana. Sasa muda umeenda, kitambo kimeenda kinoma. Mwamba katulia zake ndani. Sasa blaza bwana, pombe zimekata mzee. Ikabidi aende kumuomba ndugu yake msamaha bana, blaza yangu. Nisamehe sana kwa kilichotokea bwana jana. Mimi hakuwa mpango wangu. Nisamehe sana. Oh my God. Mimi sikupanga bro. Sikupanga kabisa, nisamehe. Naomba kabisa msamaha wako. Na wewe ni ndugu yangu bwana. Unajua nililewa, lakini ningekuwa sijalewa asingefanikiwa kufanya hicho kitu. Bro, hapa sio mambo ya kuzungumzia bwana. Siwezi kumzungumzia mtoto wa kike ambaye alitaka kutugombanisha. Eh? Mimi nimejua, nimeyasikia yote. Wewe cha kufanya sasa hivi, hebu nenda kamtafute Chisom kamuombe msamaha, mapenzi yenu yarudi kama zamani. Nenda kamtafute yule binti. Yule binti ni mwema sana. Umeliona kama hili la kwangu? Ni mrembo kweli mzuri, lakini umeona alichokifanya. Wasichana warembo wao wanafuata pesa. Ameniona mimi sina pesa, akaanza kunigombanisha na wewe, kaniona nimekataa. Anakuja kukushawishi na wewe muwe wapenzi brother. Kwa mimi ningekuwa sio mwanaume mwenye akili tungeshagombana, ningekufanyia figisu kibao, ningekuacha tili siku ujipige risasi kwa sababu alishawishi, ungekufa ili mimi nichukue mali, lakini nimeona sio kitu. Hebu nenda kamwombe Chisom msamaha. Yule ni bonge la mwanamke bro, utakuja kuumia kabisa, ni kumpoteza yule demu. Ah, Huyu mwamba hakuna kitu anakisikiliza kama blaza yake. Yaani siku hiyo hiyo ilibidi afunge safari bwana. Akaenda kwa kina Chisom anagonga mlango. Sasa Chisom bwana anajua leo tuna ugeni gani, anakuja pwa mwamba, usifunge mlango tafadhali, usifunge mlango. Chisom, naomba msamaha. Nisamee mpenzi wangu, nisamee sana. Najua nimekosea, tafadhali. Naomba uondoke. Mimi bado sijawa mzuri. Sura yenyewe ndio hii. Hapana baby. Mimi si kama nakupendea sura. Mimi nakupenda tu matendo yako na imeniumiza kweli, imeniuma. Hebu angalia, sili silali kwa sababu yako. Leo ndo nimekuja niweze hata nikuchukue mpenzi wangu tuondoke. Na kuomba tafadhali. Wewe Chisom anamuelewa sasa. Chisom anaona mbona kama ni yule yule tu, akafunga na mlango wenyewe kabisa akaubamiza. Ah, mwamba anasema Chisom, mimi hapa siondoki mpaka nikupate wewe Chisom. Sitaondoka hapa, nitashinda hapa mpaka nikupate. Mwamba bwana ametimiza asma kweli, ametulia hapo hapo aondoki. Bi mkubwa anakuja. Aisee mwanangu, mbona umekaa hapo? Ina maana ni Chisom ndo amekufungia mlango. Eh, bi mkubwa hataki kuzungumza na mimi. Aisee kaka binti kataniua. Hebu amka, amka usikae mtoto kimo unakaje chini. Amna, mimi nitakaa hapa mama mpaka pale atakaponisamehe. Akinisamehe mimi ndo nitaamka hapa. Basi sawa baba, mimi siwezi kuingilia. Chisomo, hebu fungua mlango. Eh bana, bi mkubwa inabidi sasa akapambane na Chisomo wake huko ndani. Kwa nini unamkataa mwanaume amekuja? Chisomo mwanangu, ni kitu gani unafanya? Mama, hakuna kitu nitakielewa. Sitaki kabisa kitu kuhusu huyo mwamba. Hapana binti yangu, unapaswa kusamehe 7 mara 70 mwanangu. Msamehe sana mwanangu. Hatuwezi kuishi maisha hayo. Mama tafadhali, sitaki hayo mama. Sasa muda ukapita kidogo kitambo, Chisomo anajua mwamba kashatimka zake, bi mkubwa akakata tamaa, hawezi kumshawishi tena. Sasa Chisomo si ndo anaenda bwana huko nje, akaangalia angalia mazingira. Ah, si ndio afungue mlango saa ngapi bwana, asimuone mwamba. Ina maana mwamba amebaki kweli hapa. Alikuwa ananisubiria mimi mpaka Chisomo akaona huruma, huku kweli mwamba ananipenda. Wakati huo bwana kijana wangu Frank ametulia hapo, leo inamuuma, yani anapoteza mwanamke wa zamani kweli. Chisomo amekuja tu, ikabidi amsamehe bwana. Hamna jinsi, mwanaume anampenda. Kukaa muda wote ni kwamba anampenda, akamshika kwa nyuma. Mwamba aamini, yani ameshikwa na jini au anamwambia baby, mwamba aamini. Hivi ni kweli? Ikabidi jamaa asimame, anapata na mshtuko kabisa. Hey, ni kweli baby wangu, umenisamehe. Baby, nimekusamehe. Bwana Chisomo akamkumbatia. Kuna kitu cha kujifunza hapa, unapaswa kujifunza bwana. Yaani kuna vitu sio vya kuvifanyia mchezo kwenye haya maisha. Yaani mkimpenda mtu, we angalia tu matendo yake. Hawa dada wenye sura kali hawa, I say peace kali hatari kabisa, zinaharibu kabisa. Bebe wangu umenisamehe, mimi nimekusamehe, lakini kwa condition moja. Ukikubali hii sheria yangu tutaenda. Niambie, mimi sitaki tena tukaishi kwenye nyumba ya familia. Nahitaji ukapange nyumba yetu wenyewe, ujenge nyumba yetu wenyewe, tukakae huko. Tumwache mama na familia kule, si tukae kivyetu. Ha? Ndio hilo tu, haupo na jingine. Eh? Hamna kingine. Sina kingine, ni hicho tu. Nakupenda sana. Basi mimi mwenyewe nakupenda pia mpenzi wangu. Mimi nikajua kuna jambo jingine, lakini kama ni hilo mpenzi wangu, tutahama. Yaani ninavyokuambia tunaondoka leo leo. Lazima tukakae kwetu. Baby, mimi nashukuru umenisamehe na ninakupenda sasa hivi, sijali sura yako na sijali watu watazungumza nini. Mimi nakupenda. Wakati bibi mkubwa yupo kwa nyuma kule anasikiliza, anasikia hayo mapenzi ya watoto wanavyopendana. Mama anafurahi sana, maana binti yake amekataliwa sana, sura yake mbaya. Frank, haya ndo maamuzi ya kiume uliyofanya mwenetu. Yaani umenifurahisha mimi pamoja na shabiki zangu, yaani wote tutakuwa tukikufurahia. Eh bwana, kama umefurahishwa na hichi kitendo alichokifanya Frank kumrudia binti, hebu tujuane kwenye comment section hapo. Comment hapo nikusikie. Unazungumza nini kuhusu mwamba alichokifanya? Mwamba anamwambia nakupenda sana na kuanzia sasa utakuwa kwenye kampuni, mimi nikiwa mwenyekiti, wewe utakuwa CEO, utasimamia kampuni zetu. Yaani wewe ni bosi mtarajiwa na utakuwa na akaunti zako binafsi. Nakupenda sana mpenzi. Eh bwana, mapenzi shata shata. Bi mkubwa anaona imani kabisa, yani anafurahi. Unajua wazazi wetu wanatuombeaga dua sana eh. Basi mwamba ndo kashachukua mjengo ampeleke bwana binti kwenye mjengo wao mpya. Sasa bibi ndo anaenda kushangaa ise mansion alopelekwa pamependeza kinoma noma, afu anaenda kukaa mtumbili tu, hataki gas. Alafu kuna kitu cha kujifunza walichokifanya miamba hapa, yaani kwenye haya mapenzi, hebu jitahidi ukakae mbali na familia. Unamchukua mke wako mnaenda kukaa na wazazi nyumbani, mtagombana. Mbona binti hapo anafurahi, wapo zao kivyao vyao, anambia bibi, kwa hapa ndo kwetu. Ya mpenzi wangu, hapa ndo kwetu, tutaishi hapa. Tumepapenda, pamekuvutia eh? Pamenivutia sana baby, napapenda na nimefurahi, nimefurahishwa na hilo penzi wangu, nimefurahi sana. Yani hapa ndo kwetu kabisa, sijai kumiliki nyumba mimi. Mwamba anacheka, anambia baby, karibu sana aise, mimi chochote naweza nikafanya kwa ajili yako, ili mradi tu mpenzi wangu uwe na furaha. Asante sana baby, nakupenda na sitawahi kukusahau. Eh bana, mimi nilikuwa SAyusa, nimekutafsiria huu mchongo mwanzo mwenga. Mimi naomba tu nikwambie goodbye. Chao, tukutane kwenye vigongo vingine. Usisahau kucomment hapo kuhusu ikapo. Unazungumza nini?